E bana, dunia inatuambia kwamba ukistaajabu ya Musa utakwenda kuyaona ya Firauni. Huu ni msemo ambao unatumika pale tunapokosea kwenye matukio makubwa zaidi na majanga ya hapa na pale. Mimi naitwa Modizo kutoka CMB Bright TV. Hii Imekaje ndio kipindi bora kabisa ambacho kinatazamwa sasa hivi. Niko na Madam Rehema, mtoto wa mzee Kiporo. Mambo vipi Rei?
Mambo bulbul.
Ushawahi kusikia kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni?
Ya, nimesikia sana kipindi niko shule ya msingi.
Ushawahi kuyaona ya Firauni lakini?
Ya Firauni sijai kuyaona.
Sasa moja ya taarifa ambayo kwetu huenda kama imetokea basi sio kwenye umri ambao tunausema. Ndugu zetu bwana kutoka UG kule, nazungumzia Uganda, hii taarifa imewahudhunisha kidogo bwana Rehema, baada ya babu ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 110 kumuua mkewe
Mm. Mm. Aha.
ambaye ni bibi wa miaka 109, kosa tu kumnyima unyumba.
Oh my God.
Yes, na nimeona sio mbaya tuilete kwenye hii Imekaje Bongo, huenda ikawa ni taarifa mpya kwa umri, lakini sio taarifa mpya ya tukio, kwa sababu watu wanauana sana kwenye mahusiano, kaninyima hichi, kaninyima hichi. Sasa babu wa miaka 110
Babu. Oh, kweli hiyo ni ya Firauni.
amemchoma mkewe ambaye ni bibi wa miaka 109 na kisu na kusababisha kifo kwa kosa la kumnyima unyumba. Rehema, ushakutana na hizi kesi kutoka kwa shemeji yangu kumnyima unyumba,
Hapana.
lakini ushawahi kumtania kwamba bwana hivi na hivi, unaogopa kutokea?
Hata utani sitaki. Naogopa nitauliwa mie.
Kwa hiyo wewe ni moja ya mtu ambaye unyumba unaenda vizuri, ile ratiba ya unyumba pale nyumbani iko vizuri.
Yaani inaenda fresh kabisa.
Ushawahi kuwaza babu wa miaka hii kuwa na energy ya kuendana na zoezi lile la unyumba?
Hapana. Wanasemaga ng'ombe hazeeki maini.
110
Ng'ombe hazeeki maini.
na bibi ana miaka 109.
Ila kwa bibi anamuonea.
Lakini bibi alimwambia kwamba sijisikii vizuri hapa na pale, kwamba vumilia kidogo mzee mwenzangu, si ndio eh?
Mm.
Vumilia bwana, haya mambo hayataki haraka haya. Mzee akaona usinitanie, unakula hapa, unafanyaje? Mzee akachukua kisu akamchoma. Sasa yuko kwenye mikono ya sheria kule nchini Uganda.
Mm.
Amepoteza mke, lakini pia yeye anakwenda kutumikia kifungo. Kama sio kifungo basi tutaangalia sheria zao watu wa Uganda wanafanyaje, kama ni kunyongwa kufanyaje.
Oh.
Mzee na miaka 110 huyu
Yaani kwanza ni kitu cha kustaajabu.
ameshindwa kuvumilia.
Sio kushindwa kuvumilia, kwa sababu mimi ninavyojua wazee ile ashki ya kuwa kutaka ile unyumba.
Uganda wanatumia sana Al-Qasus. Kwa hiyo mzee huenda pia anashinda sana vijiweni kwenye Al-Qasus.
Labda lakini kwa umri wake sidhani kama angekuwa na sexual desire kama hiyo, yani mpaka kumuua mkewe.
Lakini majibu ya bibi ambaye ni marehemu, Mungu amrehemu na amweke sehemu inayostahiki, majibu inaonekana kabisa ni wazee ambao tayari hii hali ilikuwa wanayo, kwamba kumwambia anajisikia vibaya labda, yani sio zoezi la kwenye mwajana au juzi.
Ndiyo, lakini sasa ukiangalia na umri wake ni sawa yeye kujisikia vibaya. Unajua wazee wakishafikia umri wa tena 100 na ni umri mrefu sana ya Firauni kabisa.
Kwa hiyo hapa ndo tunaona ya Firauni. Lakini Rehema, kibongobongo hizi kesi zipo hizi.
Kesi zipo lakini kwa vijana.
Au bwana kanikata na wembe kwa sababu kaninyima 1 2 3 kibongobongo.
Ni kwa vijana lakini so sikutegemea wazee kama hao. Wameishi miaka mingapi aje amtoe uhai mkewe leo tu kwa kukosa unyumba, sijui wiki mbili, sijui wiki moja. Ah, bila shaka babu atakuwa akili zake pia zimezeeka sana.
Kwa hiyo hapa watu wa science inabidi watuambie jambo.
Mm.
Huenda pia ukinyimwa unyumba muda mrefu labda inatengeneza matatizo ya kisaikolojia na unakuja kufanya matukio ambayo hayastahiki kama alivyofanya babu kutoka kule Uganda.
Sidhani bwana. Sio kisingizio.
Lakini huwa inaharibu kisaikolojia.
Inategemea saikolojia yako umeiweka vipi na mawazo yako na fikra zako.
Kwa hiyo katika dakika 10 za hii imekaaje kupitia ile tukio la babu, wewe umejifunza nini Rehema?
Ah.
Kwamba dada zetu, bibi zetu, nyinyi mwe mnawasikiliza vijana ambao mko kwenye nao kwenye ndoa wanapohitaji unyumba.
Hapana, hapana, hapana. Yaani ngoja nikwambieni. Yaani swala la unyumba, kupeana unyumba. Kama mtu akikwambia hajisikii, basi acha yaani kupeana unyumba kunahitaji hisia.
Ndio wiki nzima, lakini wiki nzima hujisikii. Lakini Rehema, babu huyu huenda hakuzoea kuchiti kama wababu wa kibongo wengi. Kaona nivumilie kwa mke wangu. Mke wangu mwezi mzima unaniambia umechoka kweli, akachukua jukumu.
Babu bwana, ukiangalia na umri wake, yani
Tatizo hili.
tatizo hili. Yaani hapo kuna question mark kubwa.
Sasa kama imetokea Uganda, tunao mababu zetu pia hapa Bongo ambao na miaka 120, 110, 130. Ili tukio bwana lisitokee kwetu, Firauni yale ya Firauni yasitokee tena hapa Tanzania, tukaona babu kamlima kwanja mkewe, ila kukatana masikio imo hii.
Imo.
Mara kamkata sijui nini kwa sababu kanyimwa unyumba. Lakini Rema, kwenye karia yako ya unyumba hujawahi kumnyima mtu unyumba?
Jamani, nirudie mara ngapi?
Ami nataka kujua tu.
Sijawahi.
Kwa hiyo wewe ni mtu hodari kabisa kutekeleza ujumba unaenda sawa.
Yaani tunakubaliana tu.
Sasa hapa waweke sawa, vijana ni watu wa kufikiria ovyo. Mnakubaliana na shemeji au na
Na huyu anayetakiwa kupewa huo unyumba
kwamba sio shemeji sasa?
labda kaka yako, utajuaje?
Labda brother anakunisikiliza anahitaji unyumba, ni vitu vya makubaliano.
Vitu vya makubaliano jamani.
Kwamba hapa kuna tatizo, babu na bibi makubaliano yalienda wrong.
Bwana, yalienda wrong. Na inavyosemekana kwamba bibi alienda hadi kulala chumba cha wajukuu zake.
Aliama labda.
Alihama huenda
Sasa mpaka babu anaamu hapa, huenda pia unyumba unakuwa ni unyumba zaidi.
aisee, babu kazi.
Miaka 110.
Yaani kila nikijaribu kutafakari huyu babu.
Ujana wake ulikuwaje? Au babu anapiga ngada huo?
Labda useme huko kwenye vibao vya kahawa sijui vya nini huko vya wazee, kaonja kialkasusi kinamwendesha.
Alkhasus we. Akaenda kufanya.
Akaenda mpaka kumtoa uhai mkewe mpendwa jamani.
Sisi tuendelee kukuombea dua tu bibi yetu bwana ambaye umekutwa na huu mkasa. Unajua watu wa Uganda ndugu zetu hawa pia nao wanazungumza lugha ya Kiswahili kule Uganda vizuri tu.
Oh.
Kwa hiyo kama limetokea Uganda ni rahisi sana kuvuka boda kuja Bongo, likatokea labda Mbagala Keko kule au Kimara, ukashangaa tu kuna babu pia kanyimwa unyumba kafanya ya kufanya. Lakini pia ingekuwa bibi ndo kamuua babu kwa kumnyima haki yake, ingekuwa habari kubwa duniani hii.
Tena kubwa sana kwa sababu ninavyojua mwanamke na mwanaume katika nini mazingira sijui niseme kibiolojia, anayochoka sana ni mwanamke.
Ya unyumba. Lakini kama naye angetumia al-qasus angefanya pia vile.
Na ndo sikiliza, na ndo maana kuna hii mantiki inayosema kwamba ili ukitaka uoe au uolewe, hakikisha kwa mwanamke awe mdogo, mwanaume awe mkubwa.
Kwa hiyo huyu kamzidi mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu bado unaambiwa, yani unatakiwa azidi hata kuanzia miaka 5 na kuendelea.
Sawa, ni mwaka. Lakini si umeona unyumba unaenda mpaka unafikisha miaka hiyo.
Na ndo maana
Sawa
ndo hivyo, bibi kashachoka, kachoka jamani. Bibi amechoka, babu ndo hivyo.
Kwa hiyo
Wazee, yani kama una vijana mnataka kuoa, angalia mwanamke uliyemzidi umri kama miaka 5 na kuendelea, hata 7, hata 10, hata 20.
ili baadaye huko isiwe na mambo mengi.
Baadaye maana wazee kwenye masuala ya unyumba hawachoki.
Wako vizuri.
Wa kiume, lakini wanaume wazee mababu hao wako vizuri, lakini kwa wanawake wakishazeeka kwenye unyumba hamna kitu.
Wako vizuri. Wako vizuri. Sasa hii ni taarifa mbaya, kama ingetokea hapa Bongo ingekuwa sasa hivi ni taarifa nyingine kabisa. Imetokea Uganda kule, tuombe tu Mungu aendelee kuwapa busara mababu zetu. Of course, swala la ujumba, unyumba. Nizungumzeje Rema?
Unyumba
Swala la unyumba bwana ni swala nyeti kabisa na swala la makubaliano, kwa sababu mpaka unaolewa, unaoa, unakubaliana na ratiba za unyumba wenu mnavyoweka. Kwa kibongobongo bado hatujaona, lakini kesi kama hizi ukizunguka kwenye vituo vya polisi zipo zinafanana na hii ambayo imetokea kule Uganda.
zipo.
Kwenye hii imekaje, tumeona tukumbushane tu, babu wa miaka 100 akatisha uhai wa mkewe mwenye miaka 109, yeye akiwa na miaka 110, kosa tu la unyumba. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV. Dakika 10 tumezungumza hivyo. Rema bwana, hakikisha ratiba yako ya ujumba unaiweka sawa. Natamani kuendelea kufanya na wewe vitu vingi, kwa hiyo kuwa makini kidogo.
Sitaki kukatwa masikio mimi.
Kwa ujumba ufuate utaratibu tu,
Yaani unafatwa, yaani akisahau mimi namkumbusha.
kwamba bwana ratiba unyumba iko hivi.
Unyumba iko hivyo.
Bwana, mimi sina lingine la kuongeza hapo. Kama una lolote lile, uko na bibi jirani, muulize vizuri kabisa. Bwana babu anakukoromeaga kwenye swala la unyumba, akikwambia ni mkorofi, mwambie kuna vitu weka sawa ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV. Samdadi popote ulipo, hakikisha ratiba ya ujumba hapo kwako inafanyiwa kazi bwana kijana wangu.
Unyumba sio ujumba.
Hivyo hivyo ujumba, si nimezungumza Kiuganda.